One other problem we have is we think we can microwave wealth. Ukaibandika tu, ukaipa 60 seconds au 35 seconds, unachelewa asubuhi. Ta-ta-ta-ta-ta, it's done. Real wealth, real success, the one that sticks, sio flukes, the one that stays, takes for years and years. And just the way I look at you and I say, "Oh my God, Bwana naomba kibali cha PT. I want that. I want that articulate tongue. I want that silver tongue. Whatever I say is filled with power." It's almost like God is telling you, "Okay, can you give me 25 years? I want to make you. I want to cook you. I can't microwave you. I am putting you in a foil for a whole day. Ili ukitoka umekuwa mtamu kweli kweli, because it's 20 years, not 5 minutes."
This is very truth. Hii hakika na kweli. Sio tu tajiri, hakuna matokeo yoyote ambayo yanapatikana wa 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 wa. Kama umekuwa ukifuatilia peji zangu ukiamini kwamba hapa mimi nafundisha namna gani ya kupata, kusimamisha biashara, kusimamisha kampuni, kusimamisha miradi yako, utajiri kwa mtindo wa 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 wa. Mimi niko hapa kuhakikisha tunatengeneza kitu ambacho kitasimama vizazi na vizazi. Nilikwambia sajili kampuni, sikwambii kitu ambacho wewe itakunufaisha peke yako tu. Kwa hesabu za kawaida, kusimamisha biashara mpaka ikasimama ni at least siku 90. Ukivuka siku 90 kwenye biashara unaoifanya, tunasema hii biashara ina nafasi kubwa ya kuwa successful. Biashara nyingi huwa zinafeli ndani ya siku 90. So ninavyokuambia kusajili kampuni inakusaidia kwamba baada ya siku 90 utakuwa umemaster vizuri namna gani ya kurun kampuni, system zake, namna gani ya uendeshaji, namna gani ya kuongeza fund, kupata partners, kupata investors, kupata kila kitu. Ndio maana nakwambia usajili kampuni. Tunapokuambia kusajili kampuni ni kama kukupa responsibility na kusaidia kutengeneza mifumo ya kuweza kurun hizo responsibility bila kuwa drained, bila kuchoka wewe binafsi. Iko ndo maana haswa ya kuwa na kampuni, kwa sababu kampuni ina base vitu vitatu: namna gani ya kuweza kuhandle mambo ya kodi, namna gani ya kuweza kuhandle usalama wako wa pesa pamoja na ufanyaji kazi na watu wengine, lakini pia kukupa nafasi nzuri kwenye taasisi za kifedha. Ndio maana tunazungumzia, tunapambania kusajili kampuni. Hatusajili kampuni kwa sababu kama trend au kitu ambacho nikisajili kampuni kesho kutwa napata hela. No, it take time, at least miezi 3. Baada ya miezi 3 biashara imesimama, then it will take time at least miaka 2 unakuja kujifanyia research. Tunasema hiyo ni mipango ya muda mfupi, at least miaka 2. Comment neno usajili hapo chini, then nitakufikia moja kwa moja na kuweza kukupatia msaada wa kusajili kampuni, ama nitumie ujumbe kupitia namba inayoonekana hapa. Kama umeona content hii kwenye platform ambayo hairuhusu comment, tumia namba hii hapa ya simu, nipigie simu, then nitakusaidia kukamilisha usajili wa kampuni. Tutakaa chini, tutafigure everything, then tutakuwa tumekamilisha.